Ya vita vya Badri. Vita vya Badri tuliongea kwamba vilikuwa katika mwezi wa Ramadhani, fi sabihati yaumi aljuma sabi ashara min shahri Ramadhan min as-sanati thaniya min al-hijra talaqa fariqu at-tauhid ma fariqu ash-shirk. Ilikuwa ni asubuhi katika siku ya Ijumaa mwezi 17 katika mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili wa Hijra, ndiyo palipiganwa vita vya Badri. Walikutana kundi lililokuwa linatetea tauhid ambalo ni kundi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, wakakutana na kundi lililokuwa linatetea ushirikina, kundi la Makureshi, kwa ajili ya kutetea ushirikina wao. Ndio hali halisi ilikuwa ni siku hiyo, vita hivi vilipiganwa katika mwezi wa Ramadhani. Katika historia ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni historia muhimu sana. Siku hiyo iliitwa Yaumul Furqan, siku ya kutenganisha haki na batili. Vita hivyo vilikuwa ndio siku ya kutenganisha, ionekane haki ndiyo hii na batili ndiyo hii. Sababu tulisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye na watu wake walikuwa ni 313, lakini upande ule washirikina walikuwa 1000. Mwenyezi Mungu akaweka utukufu wake siku hiyo, akatukumbusha Mwenyezi Mungu katika Suratul Anfal, anasema wa idh yurikumuhum idh iltaqaitum fi ayunikum qalilan wa yuqallilukum fi ayunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Muujiza mkubwa huu. Allah, idadi hii ya makafiri 1000 na idadi ya Waislamu 313, Allah akawakutanisha kwenye mapambano, akafanya hawa makafiri wawaone Waislamu kuwa ni wachache, wakatweza idadi hiyo, kuwadharau kabisa kwamba mara moja watawafagia. Alafu Allah akawaonyesha na hawa Waislamu kutokana na uchamungu wao, akawaonyesha kwamba hao makafiri ni wachache. Hivi ndivyo walivyotengeneza Allah, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, ili apate kuamua jambo ambalo alilokuwa tayari amekwisha liamua toka azali kwamba itakuwa hivyo. Ndio ushindi wa Uislamu utaonekana kwamba haki ndiyo Uislamu na ushirikina ni batili. Huu ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palikuwa na mambo makubwa sana. Vita hivyo vilipiganwa, ilikuwa ni taratibu zao. Vita vya zamani vilikuwa ni vya ushujaa zaidi kuliko vita vya leo ambavyo vinaendeshwa kwa kisayansi na teknolojia. Vita vya wakati ule vilikuwa vya kishujaa. Kwa sababu gani? Walikuwa wanafanya mubaraza. Baraza. Hawa wanakuja wako pale, mnaona hawa ndio maadui zetu, na hawa na nyinyi mnakaa hapa mnaangaliana, vita vinapangwa.
Biashara wa Abu Sufyan alikuwa akiusimamia biashara ya watu wa Maka. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walikusudia kuja kuteka msafara huo ili wafidie mali zao ambazo ziliporwa na wale Makuraishi kule Maka. Na wale wakatumiwa ujumbe na Abu Sufyan kwamba waje haraka wamlinde, sababu msafara huo mali zao zinaweza zikachukuliwa na Muhammad na masahaba zake. Wakaja kwa nia ya kumlinda Abu Sufyan, lakini Allah ameishaamua waje wakutane, wapigane ili ushindi uwe wa Waislamu na Uislamu ndio utawale sasa katika maeneo yote. Kwa hivyo Allah akaweka muujiza mkubwa katika vita hivi. Sasa wakafanya mubaraza, wakawa wanatoka viongozi wa Kikuraishi wanamuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tuletee watu tunaojuana nao, wakoo zetu, wanaotuhusu kabisa, ndio sisi tupigane nao. Ikawa hivyo, wakiletewa watu wasiokuwa koo zao wanakataa. Basi ndio vita vikaenda hivyo, wakapigana mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akainuka kuwahamasisha Waislamu kwamba yeyote atakayepigana kwa kuania radhi za Allah akauliwa, basi yeye anaandaliwa pepo moja kwa moja, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba, wakapigana kwa nguvu kubwa sana na kutaraji malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vita hivi Mwenyezi Mungu aliwatia nguvu malaika Waislamu kwa malaika kutoka mbinguni, na ndio tulifikia hapo kwamba alikuja malaika Jibrilu alayhi salam mwenyewe akiwa amevaa kikamanda kabisa kijeshi. Hakuja peke yake, sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mwenyezi Mungu kwamba kama kundi hili la Waislamu likiangamia leo, hautaabudiwa tena katika ardhi hii. Kamlilia sana Mwenyezi Mungu mpaka Sayyidina Abubakari akawa anamuweka nishani begani na huku anamwambia inatosha, Mola wako amekwisha kusikia, atakutekelezea ahadi. Mtume akasinzia kidogo, alipoamka akapiga kelele ya kumsifu Mwenyezi Mungu na kumtukuza, akamwambia Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kwamba tayari Mwenyezi Mungu amekwisha nitekelezea ahadi na dua yangu ameijibu. Tayari huyu hapa mbele yangu Jibrilu yupo mwenyewe, ana silaha na yupo na farasi wake, anakuja kwa ajili ya mapambano. Na Allah alikuwa amekwisha mwahidi malaika wakuja kumpa nguvu mtume pamoja na Waislamu. Walikuja malaika 1000 walishuka siku ya vita vya Badr, walikuja 1000. Wapo waliopigana kwa silaha, mpaka wapo maswahaba wanasema tulikuwa tunaona unakuja na silaha unataka umpige mtu, lakini unaona tayari kichwa kimeisha ruka, haujui ni nani aliyemkata kichwa.
Takbir.
Allah. Hivi ni katika vita vya Badr. Mpaka wengine malaika hawakupigana moja kwa moja, bali walikuwa wanawatia nguvu Waislamu kiimani, kuondoa woga na hofu, wanamwamini Allah peke yake. Sababu hilo linafanyika hata wewe, Allah akitaka kukutia nguvu kwa malaika anakufanya unakuwa jasiri, unaweza kufanya ibada, uchoki, ufanye nini, mambo yote unayaona kwamba yanawezekana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni njia mbili ambayo iliyokuwepo waliopata kutiwa nguvu Waislamu, na ndio Qur'ani ilituambia hivyo, itastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin. Hizi ni aya zinatufundisha kwamba Allah amefanya hivyo, kwamba aliwatia nguvu. Mpaka aya nyingine inasema idh yuhi rabbuka ila almalaika anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Allah akaleta wahi.
Akawaambia, mimi niko pamoja na nyinyi malaika, nendeni mkawatie nguvu wale walioamini, mwafanye kuwa imara, wasirudi nyuma wala wasiwe na hofu. Hivi vita ni vita vya Badri, ndivyo vilikuwa vinaitwa Yaumul Furqan, siku ya kutenganisha haki na batil. Palikuwa na hali nzito yenye umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo makafiri walipata hasara kubwa sana, walipata hasara kubwa sana. Tunaambiwa ya kwamba Allah aliwanusuru Waislamu, idh kutila min sanadidi Quraishi sab'una, waliuliwa mabosi wa Kikuraishi watu 70, watu 70 katika mabosi wa Kikuraishi. Wa usira minhum sab'una, na wakatekwa mateka watu 70. Wakana min baini qatla taghiya Firauna hadhihi al-umma Abu Jahl, katika waliouliwa siku ile ni Firauni wa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abu Jahl, aliuliwa usiku huo. Wa Utba bin Rabia, na Utba bin Rabia na mtoto wake Al-Walid bin Utba na ndugu yake Shiba bin Rabia, wa Hanzala bin Abi Sufyan, wa Uqba bin Abi Mu'ayt. Uqba bin Abi Mu'ayt, huyu Uqba bin Abi Mu'ayt, huyu historia yake, huyu alipata kusilimu. Salieni Mtume jamani.
Allahumma salli.
Uqba bin Abi Mu'ayt alikuwa rafiki, alikuwa anapenda, alikuwa rafiki wa Ubayya, walikuwa marafiki. Sasa kila mara Ubayya bin Khalfi alikuwa ni kafiri mkubwa sana katika mabosi wa Kikuraishi pia. Sasa Uqba bin Abi Mu'ayt alikuwa rafiki yake na Ubayya, lakini alipoanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutangaza Uislamu, akawa anakuja huyo Uqba anakuja kukaa pamoja kwenye vikao vya Mtume, anasikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawa anapenda sana maneno ya Mtume, lakini sasa anashindwa kuchukua uamuzi sababu ana marafiki ambao ni maadui kabisa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawa anakuja hivyo anatoka. Na alikuwa mfanyabiashara mkubwa Uqba bin Abi Mu'ayt. Siku moja alikuwa yeye kila mara akitoka safari tu kibiashara, sana taam, anaandaa chakula alafu anawaalika wale mamwinyi mwinyi wa kimjini. Si tuna watu wanajuana katika mji, watu wale mamwinyi mwinyi wale mabosi bosi, wanaitwa wazee, hata kama umri ni mdogo, lakini anaitwa mzee sababu ya hali na inamwelekea hivyo. Sasa safari moja alipotoka huyu Uqba akaandaa chakula akawaita watu. Sasa akaona na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwinyi katika mji, sababu anafuatwa na watu wengi wameshamwamini na ana maneno mengi mazuri ya kibusara, anakuwa na kundi kubwa. Basi akamwalika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipomwalika Mtume Uqba, Mtume akaitika wito, akaja mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, akakaa. Basi akakaribisha watu kwenye chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa alikuwa anamuona kila mara Uqba anakuja na anajua nia yake kwamba huyu anapenda Uislamu, akafanya shikli pale, akafanya tashkili, akaweka njia ya kutaka kumhamasisha huyu apate kuja katika Uislamu. Akamwambia, ya Uqba, ma ana biakili min ta'amika hatta tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadu rasulullah. Ayo Uqba, mimi sitakula chakula chako leo. Kama unataka nile mpaka wewe ushahidilie kwanza. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah na kwamba mimi Muhammad ni mtume wake Allah, basi mimi nitakula chakula chako. Uqba, najua ni aibu Waarabu, watu wanaojua Waarabu desturi yao, akikualika alafu ukatae kula chakula chake ni Akaondoka. Wakana Ubay ibn Khalaf ghaiban, siku ile huyu Ubay ibn Khalaf ambaye ndiye rafiki wa Uqba, adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuwepo siku ile, ilikuwa safari. Falamma qadima min safarihi, alipotoka safarini kwake, huyu Ubay ibn Khalaf akasikia taarifa kwamba Uqba rafiki yake amekwisha silimu. Akaja akamkuta Uqba akamwambia, sabata ya Uqba, ewe Uqba, umekufuru dini yetu, umeingia kwa Muhammad, umemfuata Muhammad. Unajua alikuwa na power yule Ubay ibn Khalaf. Uqba rafiki yake akasema, hapana, mimi niliona tu ni aibu mtu umemwalika kwako alafu anakataa kula chakula chako. Sasa yeye aliniwekea sharti kwamba kwa yeye kula chakula changu mpaka mimi nimwamini. Ndio nikatamka hiyo shahada, lakini ili ale chakula changu, sio kwamba nilimwamini kabisa, kwa kumuogopa rafiki yake. Msalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hapo Ubayya hakuridhika, akasema ya kwamba mimi sitokuwa radhi na wewe hata taatia Muhammada, mpaka umwendee Muhammad, watabezuka fi wajihi, na ukamtemee mate usoni kwake. Ukifanya hivyo mbele ya watu namtemea mate, ndio nitakubali kwamba wewe hujasilimu. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Uqba akaondoka, anaenda anamtafuta Mtume mjini. Na Mtume tunasema ya kwamba alikuwa mwinyi, sababu alikuwa na kundi kubwa, watu wanamfuata. Sasa huyu anatii rafiki yake, akamtemee mate Mtume mbele ya watu. Akaja ameandaa makohozi, akafika mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia katika sababu nuzuli ya baadhi za aya humo katika Suratul Furqan, huyu Uqba huyu akatema yale mate yake makohozi ili amrushie Mtume. Riwaya inatuambia ya kwamba ada buzaqahu ila wajihi, mate yake yale makohozi yake yalirudi, hayakufika kwenye uso wa Mtume, bali yalirudi yakawa kashalati nar, yakawa kama macheche ya moto, yakamwagikia mwenyewe Uqba katika uso wake, akaungua ungua usoni, akawa na alama hizo mpaka akaja kufa na alama hizo kwenye vita vya Badri. Na ndio aya za Qur'ani zinatuambia katika Suratu Furqan, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila faqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytan lil insani khadhula. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha ya kwamba kumbuka siku ile ambayo dhalim atang'ata kidole chake, atamata kidole chake kwa kujuta siku ile ya Kiyama. Anajuta, anasema ya kwamba ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ole wangu mimi, ole wangu mie, laiti ningemfuata mtume, laiti ningemfuata mtume. Ataendelea kusema ole wangu mie, kwa nini nilimfanya fulani kuwa rafiki? Laiti mimi nisingemfanya fulani kuwa rafiki. Hapa wanatuambia kwamba maneno haya atayaongea na kulia hivyo ni huyu Uqba, na wengine ambao wataacha kufuata taratibu sababu ya kufuata marafiki zao. Unaacha kufuata dini sababu ya kumfuata rafiki na kumsikiliza rafiki. Hao ndio watajuta na kulia siku ya Kiyama. Huyu ambaye anasema maneno haya, Mwenyezi Mungu anakumbushia Siku ya Kiyama Uqba atasema, ole wangu mie, laiti ningechukua njia yangu ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ole wangu laiti mimi nisingemfanya kuwa rafiki fulani kuwa rafiki. Lakad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, amenipotosha mimi kunako njia ya ukumbusho wa Allah uliponijia mimi. Muhammad ameniletea mimi, ameniambia nisilimu mpaka nikasilimu. Huyu fulani ndio kanipotosha mimi. Kweli shaitani ana nguvu ya kumdanganya mwanadamu. Shaitani, ndugu zangu, minal jinnati wan nas. Usisahau shaitani ni katika majini na binadamu. Shaitani ni sifa, sio mtu hivi kwamba huyu ndio shetani. Matendo yako yanaweza kukupa ushaitani, sijui naeleweka? Na ndivyo hivyo. Sasa kweli shaitani ana nguvu, hasa wa kibinadamu, mbaya zaidi wa kijini. Unaweza ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim akakimbia, lakini ukiwa na rafiki shetani, ndugu yangu, mtihani mkubwa. Kwa hivyo ndugu zanguni, huyu Uqba bin Abi Mu'ayt tunamkumbuka hapa, na yeye alikuwa katika waliouliwa, mabosi waliouliwa wa Kikureishi.